Kuna nafasi kwa Yesu leo akikuita, usimkatae mwenzangu, ni bora kuitika. Nafasi kwa Mfalme Yesu, neno lake ulitii, ufungue moyo wako aingie moyoni.
Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Baba mwenye utukufu wa milele, mfalme wa wafalme, Mungu wetu uliye na jina lililotukuka kupita majina yote ulimwenguni, Mungu unayestahili kupewa sifa, lakini Mungu unayestahili kuabudiwa, lakini Mungu wewe unayestahili kutukuzwa. Tazama, ni asubuhi ya leo Mungu wetu, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo tukiwa nayo mioyo ya shukrani ndani ya maisha yetu. Mungu wa mbinguni, tunafurahi jinsi unavyoendesha maisha yetu ya kiroho na kimwili. Kwa maana Mungu mpendwa Baba, wewe ni mwaminifu. Na tazama, juu ya mwanadamu hakuna jina ambalo tumepewa wanadamu kukombolewa kwalo, bali jina lako lenye nguvu. Ndiyo maana mpendwa Baba wa mbinguni, tumejongea, wengine tumetoka mbali, wengine karibu, tukaja nyumbani mwako pale ambapo tumeisikia sauti yako ikituhitaji kwamba Mungu, tazama, siku hii ya leo ni siku pekee ambayo Mungu wewe uliiumba na ukaitakasa. Lengo na dhumuni ya siku kama hii ya leo ni kwamba Mungu unahitaji kusemezana nasi. Ndiyo maana tumekuja mbele zako, wa kike na wa kiume, watoto, vijana na wazee. Lakini lengo na dhumuni ni kwamba Mungu wetu unahitaji kusemezana nasi. Tazama mpendwa Baba wa mbinguni, tulipotoka nyumbani tukaja mahali hapa, kila mmoja wetu aliyoko ndani ya ibada hii anayo kila sababu ya kulisifu jina lako, kwa sababu jina lako ndo limetukuka, lakini Mungu wetu hakuna jina jingine litupasalo bali jina lako. Mtakatifu Baba wa mbinguni, mwingi wa rehema, asubuhi ya leo tumekuja katika ibada hii kwa ajili ya kulisikia neno lako takatifu. Tumekuja katika ibada hii kwa ajili ya kupata msamaha wa dhambi. Lakini Mungu mpendwa, tumekuja kwa ibada hii kwa ajili ya kupokea ushirika mtakatifu. Lakini Mungu, kwa sababu tunajua zipo baraka ambazo utaziachilia kupitia madhabahu hii, basi Mungu nazo tunaomba zipate kutimia kwetu katika ibada hii ya leo. Asubuhi ya leo mpendwa Baba wa mbinguni, tunapokuja mbele zako ni kwamba sasa tunao utayari wa kulisikia neno lako takatifu. Tunaomba usikivu na utulivu pale ambapo tutakuwa tumeketi katika nyumba hii ambako ndani yake kuna madhabahu yako ya neema. Roho wa utulivu akaonekane kwa kila mmoja katika ibada hii, lakini roho ya usikivu ikaonekane juu ya kila mmoja katika ibada hii. Mbingu zikafunguke kwa ajili ya wanao wote watakaoingia katika nyumba hii. Kwa maana tunajua Mungu, unapofungua lango hii wanaingia wenye haki na wasiokuwa na haki. Lengo ni kwamba wenye haki wazidi kutakaswa, lakini wenye dhambi nao wapate kutakaswa. Basi mpendwa Baba wa mbinguni, tunakuomba sasa utufungue masikio yetu ya kiroho tuweze kusikiliza vema lile neno ambalo utaliachilia kupitia madhabahu hii. Utufungue masikio ya kiroho tupate kusikia yale yote ambayo matendo matakatifu utayaachilia kupitia madhabahu hii. Lakini mpendwa Baba, utupe macho ya kiroho tupate kutazama ukweli wako mtakatifu kupitia ibada hii, ili Mungu mpendwa, heshima na utukufu vipate kutoka katika vinywa vyetu na kusema Bwana, wewe ndiye umetuwezesha kuipokea siku ya leo na kusikia neno lako mtakatifu. Katika ibada hii hatuchoki kuombea vyombo vyetu vibarikiwa, watendakazi wote ndani ya nyumba yako, ndugu, kaka na dada katika Kristo. Mungu, sote tunaomba upate kutufungamanisha Ili Mungu sote tuwe kitu kimoja, tuwe chini ya mchungaji mmoja katika kundi moja. Basi Baba mpendwa, huenda wapo wapendwa kaka na dada katika Kristo ambao wapo njiani wanakuja katika ibada hii. Tunakuomba uwawaishe tuweze kuanza ibada hii kwa pamoja na ikupendeze tuimalize kwa pamoja. Basi Mungu wa mbinguni, tunaamini ya kuwa kwa sababu ibada hii ya leo ni kwa sababu umetuchagua na kutupenda, lakini ibada hii ipo makusudi kwa ajili ya wale ambao Mungu umeshawakusudia wapate kulisikia neno lako. Basi Mungu mpendwa, tunakuomba katika ibada hii, kwa sababu tunacho kibali machoni pako, tunayo mengi ya kutaja asubuhi ya leo, lakini kwa haya machache na mengine mengi ambayo hatujayataja, tupatie si kwa mapenzi yetu, bali kwa mapenzi yako. Yote tunayaomba kwako ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu pia, lakini nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana, na siku hii ya leo tutaongozwa na neno kutoka katika Wakolosai sura ni ile ya kwanza na mstari ni ule wa 12 na wa 13. Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa utakatifu katika nuru, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Naomba tukae. Nipende kuchukua nafasi hii kwa mara nyingine tena kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo, na ni Jumapili nyingine tena, wana wa Mungu tunakutana mahala hapa ni kwa sababu tunataka kuendelea kulisikia neno la Mungu, lakini ni kwa namna gani ambavyo tunapoendelea kukutana hivi, ni vile tu ambavyo unapokuwa ni mtu wa kupenda sana kuhudhuria ibada, ndio wale ambao wakati mwingine Kristo alikuwa akiwatolea mfano juu ya wale ambao walikuwepo wale wana wapumbavu na wale wenye akili. Unapokuwa ukihudhuria ibada, wakati mwingine ni sehemu mojawapo ya ukulenga au ya ukufanya wewe uendelee kujaza mafuta katika taa yako ambayo ni roho yako. Na wakati mwingine ukiwa unapenda sana kuhudhuria ibada au unapomwomba Mungu ya kwamba unahitaji kuwa sehemu ya wale ambao ni wapenda kuhudhuria ibada, basi wewe utafananishwa na wale ambao wakati mwingine Kristo aliwataja ni wale ambao walikuwa na akili. Lakini Jumapili ya leo tunapokuja nyumbani mwa Bwana, wengine wenda tuliagana katika Jumapili iliyopita, lakini wengine katikati ya wiki, lakini yote kwa yote ni vile tu ambavyo Mungu leo ametukusanya kwa mara nyingine tena ili tuwepo nyumbani mwa Bwana tupate kulisikia neno la Mungu. Na Mungu leo hii anapotukusanya mahala hapa, na nikanukuu maneno yale ambayo ni ya Yeremia ya kwamba Mungu ametutaka tupate kuja kusemezana naye, lakini ni kwa nini anatuhitaji tusemezane naye? Au ni nini neno tusemezane? Ni kwamba Mungu anapotuita kwamba tupate kusemezana, ni kwamba anakuwa nalo kusudi uzungumze na Mungu na Mungu apate kuzungumza na wewe. Ni mambo gani ambayo unayahitaji katika maisha yako ya roho na ni maisha gani ambayo hauyataki katika maisha yako ya roho? Naye Mungu anakuwa tayari kuzungumza na wewe kwa yale ambayo anakuwa anayahitaji, lakini vile vile anakuwa tayari kusikia kile ambacho umepata kuzungumza naye. Leo nilipoamka asubuhi, nikawa nikija kuongoza ibada hapa, Roho wa Mungu akawa akinambia na kunikumbusha ya kwamba je, ili kusanyiko la Kayanga au na makusanyiko mengineyo, wakati mwingine wanangu au watoto wangu hawataki kusemezana na mimi. Nini maana ya kusemezana? Ni kuzungumza na Mungu kile ambacho ni mahitaji yako au ni kile kitu ambacho katika maisha yako ya roho unakihitaji. Leo hii kuna wapendwa kaka na dada katika Kristo ambao tunakuja katika ibada. Wengine anatoka nyumbani anakuja kanisani, na ukimuuliza kwa nini tunaenda kanisani, wakati mwingine asiwe na majibu.
Yaani mwingine akakwambia mimi ninaenda kanisani. Kanisani kuna nini kule? Na mwingine hawezi kukuelezea kwa nini tunaenda kanisani. Lakini wapendwa, nataka tutambue ya kuwa ukitaka kujua hicho kitu ambacho nipo nakizungumza hiki leo asubuhi ya leo, utaangalia hata utoaji wa sadaka pale nyuma. Kuna mtu humu ndani leo amekuja ametoa sadaka pale, lakini hajazungumza ni ya nini. Yaani ametoka nyumbani kwa sababu upo utaratibu wa kuleta sadaka kanisani, ameiweka mle kwenye kitungu. Hajazungumza na Mungu hiyo sadaka nilipoileta ni ya nini? Kwa sababu katika sadaka tunazozitoa pale zipo katika mafungu mangapi? Matatu. Yaani unaweza ukaifanya iwe sehemu tatu za hiyo sadaka yako. Moja, hiyo sadaka inaweza ikawa ya kuomba. Sadaka hiyo inaweza ikawa ya kushukuru, lakini vile vile hiyo sadaka inaweza ikawa ya kuombea. Sasa humu ndani katika ibada hii ya leo au Jumapili ya leo ya tarehe 16, kuna mtu ameleta sadaka hapo, lakini hajazungumza na Mungu ni kwa nini nimeleta sadaka. Na ambavyo leo hii nikatangulia kusema ya kwamba Mungu akahitaji tuje nyumbani mwa Bwana tupate kusemezana. Ni kwa nini nimezungumza hivyo? Unapokuja nyumbani mwa Bwana, ni Jumapili kama hivi ya leo, ni Jumatano, ni lazima uzungumze na Mungu. Unaenda nyumbani mwa Bwana kufanya nini? Yaani wakati mwingine nilikuwa nikijiuliza, lakini kwa nini kanisa letu la kimitume wakati mwingine, kwa nini mbona hatuendelei? Wakati mwingine unaangalia uchumi wa wanamitume wakati mwingine haujakaa sawa. Ni kwa sababu gani? Wana wa Mungu tumeshindwa kuzungumza na Mungu kile kitu ambacho tunakileta nyumbani mwa Bwana. Unakuta mtu ametoka nyumbani leo ni Jumapili. Imekuwa ni desturi, yani kwamba ni desturi ya kwamba sisi tunapaswa kwenda kanisani. Lakini je, unapofika nyumbani mwa Bwana unakuta mtu yale maombi ambayo yanaombwa. Wakati mwingine si mnajuaga watu wote tukiingia kanisani kila mmoja anafumba macho anaomba. Lakini unakuta humu ndani siku hii ya leo kuna mtu hata hajaomba utulivu nyumbani mwa Bwana. Kila mmoja si anajua alivyoomba. Sasa kama wewe hujakiomba hicho, wakati mwingine ndo yule ambaye wakati mwingine Kristo anamtaja ya kwamba alipomaliza kupanda mbegu yule mpanzi, palikuja mwivi akapanda magugu katika shamba lake. Mtu anatoka nyumbani anafika hapo hajaomba utulivu katika ibada. Ndiyo maana wakati mwingine maneno ya Mungu yanaendelea au mafundisho yanaendelea huku unawaza mambo ya nyumbani. Ni kwa sababu gani? Ulipofika ndani ya ibada ukuomba utulivu, ukumwambia Mungu ni nini kimenileta nyumbani mwa Bwana. Nimekuja nyumbani mwako kwa sababu nina shida hii na hii na hii, lakini kwanza nahitaji kulisikia neno lako. Lakini pia nilipokuja nyumbani mwako sijaja mikono mitupu. Hii sadaka ninahitaji kuombea. Sio kila siku wewe sadaka unayoileta ni ya kuomba. Yaani mpaka malaika wewe wameshakuita, yani kwamba unausabiriza, yani wasabire mpaka wabanza no kusabira. Wewe hapana, itokee na wewe hiyo siku umeleta sadaka nyumbani mwa Bwana ni ya kumwombea mtu. Hiyo sadaka umeileta nyumbani mwa Bwana ni ya maombezi, ni ya shukurani. Hiyo sadaka uliyoileta nyumbani mwa Bwana ni ya kushukuru. Lakini je, umemwambia Mungu? Sasa wapendwa kaka na dada katika Kristo, leo hii asubuhi nilipokuwa nikiamka, kila mmoja anajua jinsi ambavyo wakati mwingine tunapozileta sadaka zetu ni nini tunazungumza na Mungu. Katika Wafilipi ile sura ya 4 mstari ule wa 4 anazungumza maneno yafuatayo: furahini katika Bwana, nami nasema furahini. Haja zenu na zijulikane mbele za Mwenyezi Mungu. Tunapokuja nyumbani mwa Bwana, sio kwamba Mungu, ninapokuambia kwamba unapoleta sadaka na kushukuru au unapoingia nyumbani mwa Bwana, sio kwamba Mungu hakuoni kwamba unahitaji kusikia neno la Mungu. Yaani kuna mtu anakuambia kwani Mungu hajui kwamba nimetoka nyumbani nimekuja kulisikia neno la Mungu? Mungu hayuko hivyo ukupa jambo ambalo wewe hukumuomba. Kwenye Mathayo 7:7 anazungumza ombeni na nyinyi mtapewa, kwamba Mungu alikuwa afikirii kwamba wewe unahitaji kitu fulani, ila anahitaji utamke neno. Umwambie Mungu ni nini unahitaji. Umwambie Mungu ni nini ambacho kimekuwa kikwazo. Ukiona wale watu wanaopenda kuchelewa katika ibada, hawajazungumza na Mungu shida yao ya kuchelewa kwenye ibada. Hawajazungumza na Mungu, lakini mimi mbona kuchelewa kwenye ibada imekuwa too much. Kila siku mimi ndo nakutaga ibada imeendelea. Hajazungumza na Mungu. Wale watu ambao unakuta kwa mwezi tuna ibada 8, anahudhuria ibada 4, anahudhuria 3.
anahudhuria mbili. Huyo mtu hajazungumza na Mungu kuhusu ibada, kwamba Mungu, mimi kwa kweli shida yangu ni ibada, shida yangu mimi ni hii. Hajazungumza na Mungu. Kuna kitu ambacho nimeamua kutangulia nacho au Roho wa Mungu ameamua kutangulia nacho katika ibada ya leo. Kila mmoja atambue, je, mimi Mungu ninapata kuzungumza naye? Kwa sababu hamna muujiza uliotendeka kwenye kitabu hiki pasipo mtu kutamka na kuzungumza na Mungu. Angalia yule mwanamke aliyekuwa katika birika lile. Biblia inasema Yesu alipomfikia yule mwanamke aliyekuwa kwenye lile birika, alipomfikia akamwambia kwamba Kristo alikuwa amuoni kwamba ni mgonjwa. Kristo alikuwa amuoni kwamba ana uhitaji, lakini alimwambia nini? Yule mwanamke anamwambia, tazama malaika wanapofika wanatimua maji na mimi nakuwa wa mwisho. Hakuna mtu wa kuniweka kwenye hili birika nikapata kupona. Yesu akamuuliza swali, unataka nikutendee nini? Kwa nini hakumwambia kwa sababu wewe ni mgonjwa akamponya? Ila alimuuliza, unataka nikutendee nini? Ndilo swali ambalo wakati mwingine mimi na wewe tumeshindwa kuzungumza na Mungu, na mpaka ikatupelekea wakati mwingine hata maisha yetu ya kiroho, hata maisha yetu ya kimwili tumeshindwa kufanikiwa, hata katika ndoa zetu, kwa sababu tumeshindwa kuzungumza na Mungu. Mungu hatakupa jambo kama hujamwambia. Tazama Zakayo aliyekuwa ni mtoza ushuru. Yule Biblia inamtaja kama yule mtu ambaye alikuwa ni mfupi sana. Aliposikia na kupashwa habari za Kristo kwamba anaelekea katika mji fulani, na yule akawaza, mimi kwa kweli nilivyo mtoza ushuru na nilivyo mwenye dhambi, ninapaswa kumtafuta Kristo, lakini na lazima nimwambie shida zangu ni zipi. Biblia inasema kwa sababu yeye na umati wa watu ulivyokuwa ni mwingi, alipanda kwenye mkuyu ili apate kumuona Yesu. Lakini tunaona alipokuwa amepanda, Biblia inasema Kristo alipokuwa akipita akamtazama yule, akamwambia shuka, kwa sababu aliona huyu mtu ana uhitaji. Shuka kwa sababu neema imefika nyumbani mwako. Akaambatana naye. Lakini kwa nini? Yule angelitambua kwamba kwani Kristo anioni? Kwani Kristo ajui? Asingeweza kumtafuta, angesubiri Kristo amtafute yeye. Lakini wapendwa wana wa Mungu ambao tumepata kuhudhuria ibada hii ya leo, lazima wapendwa tuwe na kitu ambacho ni kuzungumza na Mungu. Lakini tunaweza tukajiuliza, kwa nini hatutaki kuzungumza na Mungu? Kwa nini unakuta wana mitume wanateseka, wanahangaika, wameshindwa kuzungumza na Mungu? Ni kwa sababu gani? Wakati mwingine kwa Mungu huwa kuna nuru. Sasa wakati mwingine matendo yetu ni ya giza. Sasa unapofikiria kwenda kwa Mungu, wakati mwingine unawaza, mbona matendo yangu ya giza yote yanakuja? Unashindwa kwenda katika ile nuru. Kristo anasemaje? Katika Mathayo anasema watu wangu wameshindwa, wale watu wenye matendo ya giza wameshindwa kuja kwangu kwenye nuru, kwa sababu wanajua nuru yangu itayamulika matendo yao yaliyo ya giza. Nitayakemea na yale matendo watayaacha na ambavyo hawataki kuyaacha. Kumbe leo hii wapendwa wana wa Mungu, kila jambo tunalohitaji kufanya lazima tuzungumze na Mungu. Kila jambo tunalolitaka lazima tumwambie Mungu. Lakini wapendwa, kwa utangulizi huo nirudi katika somo letu la leo. Somo letu la leo ambalo limetoka katika kitabu kile cha Wakolosai, sura ni ile ya kwanza, mstari ni ule wa 12 na ule wa 13, na somo letu la leo linaonyesha juu ya habari ya kukombolewa kutoka kifungoni. Ni watu gani ambao wapo kifungoni? Leo hii kuna watu tupo katika kifungo lakini kumbe hatujui. Leo hii kuna watu tunaishi maisha ya kuwa kifungoni lakini hatujui. Lakini nini maana ya kukombolewa kutoka kifungoni? Je, tunapokombolewa kutoka kifungoni ni nani ambaye amekuja kutukomboa? Ni Kristo ambaye Biblia inamtaja kama nuru. Ambapo unapokuwa kifungoni ni vile tu ambavyo Biblia inataja kama giza, ambayo giza tunaitambua kama matendo ya dhambi. Giza tunaitambua ya kwamba ni mtu kutokuwa huru. Sasa wapendwa, mtu anapokuwa amekombolewa, je, tunatambua sisi tunakombolewa au tumekombolewa kupitia nani? Kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza kabisa, mstari ni ule wa kwanza, anaanza maneno haya. Tazama, hapo mwanzo palikuweko neno, na huyo neno alikuweko kwa Mungu. Lakini wapendwa, alipokuweko kwa Mungu, ukisoma turuke kidogo twende mstari wa 12, Tuanzie mstari wa 11 tuende mpaka wa 12. Mstari wa 11 anasema hiyo nuru ilikuja kwao, na ilipokuja kwao wale watu hawakuweza kuipokea. Lakini anasema mstari wa 12, na wale walioipokea ile nuru imewafanya kuwa wana wa Mungu. Kumbe sasa, wapendwa wana wa Mungu, kama sisi tumekombolewa, lazima tutambue ya kuwa lazima Mungu tuwe tayari kumtafuta. Lakini tunaposema ya kwamba tayari tumekombolewa, je, unapokombolewa unaonekana mtu wa namna gani? Unakuwa tayari ukaa nyumbani kwa sababu umekombolewa? Ni lazima tu ushuhuda wako upate kuonekana. Wale mateka waliokuwa Sayuni walipowekwa kuwa huru, mataifa wale wote waliwatambua. Walipomaliza kuwatambua, Biblia inasema vinywa vyao vilijawa na kicheko, kwa sababu wale watu walikuwa mateka. Walipomaliza kukombolewa, Biblia inasema watu wa mataifa wakasema, Bwana amewatendea mambo makuu, na vinywa vyao vikasema, Bwana ametutendea mambo makuu. Tumekuwa tukifurahi. Kwa mujibu wa Zaburi ya 126 mstari ni ule wa kwanza. Na Mungu atubariki, alibariki neno lake leo na sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Nitamkaribisha kasisi wa kusanyiko hili apate kutuhudumia hata kwa uchache.
Ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka na dada katika Kristo, ninapenda kuchukua nafasi hii asubuhi ya leo nami niungane na chombo chetu cha mibaraka aliyetangulia kiongozi wetu wa ibada, kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ameweza kutuunganisha wote kama hivi kwa pamoja. Lakini nichukue nafasi hii pia kuendelea kumshukuru kwa ajili ya uzima na uhai tulio nao, kila mmoja wetu aliyeko mahala hapa. Ninajua ya kwamba kuna wenzetu wengi ambao hatuko nao hapa, na kama hatuna taarifa hatuwezi tukajua yale yanayowasibu, lakini yote kwa yote sisi ni neema ya pekee ambayo inafanyika katika maisha yetu kuona ya kwamba asubuhi hii ya leo tunakuwepo nyumbani mwake na tuko tayari kwa ajili ya kulisikiliza neno ambalo linaachiliwa, ambalo neno hili ni faida kwa wote ambao tumeketi mahala hapa. Na kila mmoja asubuhi hii ama katika ibada hii takatifu ya leo, neno hili linapoachiliwa linamgusa kwa namna yake. Kwa hiyo sote kwa pamoja tunaguswa na neno la ubiri kwa utofauti tofauti. Kuna wengine inawezekana neno hili la ubiri linapoachiliwa hata lisieleweke, lakini kuna mwingine si kwamba litaeleweka lote, kuna machache tu ambayo anaweza akaondoka nayo, na hayo ndiyo yanayokuwa ya muhimu sana katika maisha yake kwa ajili ya kuweza kumkomboa. Nikijikita sana sana katika somo ambalo tunalipokea asubuhi ya leo katika ibada hii takatifu, ni maneno ya Mtume Paulo anapozungumza kwa kusanyiko la kule Kolosai. Lakini maneno haya yamejawa na shukurani, lakini shukurani hii ikiwa ina sababu. Lakini kupitia neno hili tunajifunza kumbe Mungu mara zote wale wote ambao wamefanikiwa kumshukuru hawajamshukuru tu, kunayo sababu inayopelekea kila mmoja aweze kumshukuru Mungu. Sasa sikiliza kile ambacho Mtume Paulo anazungumza kama maneno ya shukurani. Anasema, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Sababu kubwa ya kushukuru ni hii: naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kiendelea mbele kidogo, angalia, anasema haya, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Shukrani hizi zina sababu. Mungu anatukomboa kututoa sehemu moja na kutupeleka katika sehemu nyingine, lakini kupitia mwana wake ambaye ni Yesu Kristo. Alipokuwa hapa kiongozi wetu wa ibada hii ya leo amezungumza mambo mengi ambayo ametufundisha kwa namna tofauti tofauti. Lakini kuna jambo moja tu nilichukua na niweze kuliongelezea ili kila mmoja wetu aweze kupata kuelewa sasa nini ambacho katika somo la leo tunatakiwa kuondoka nacho cha muhimu sana. Amezungumza juu ya mizigo. Mtume Paulo anapozungumza katika mstari wa 14 anazungumza juu ya dhambi. Na anasema yeye kwake kuna ukombozi mwingi.
ambaye alituokoa katika dhambi tulizokuwa nazo. Sasa leo hii neno hili linaposikika, wako watu ambao katikati yetu katika kusanyiko bado mizigo wameendelea kuibeba na wakati mwingine hawataki hata kuitua. Wakati mwingine inawezekana ni mizigo ya chuki. Yaani kuna mtu alipokuwa hapa kuhani wakati anazungumza, nimejaribu kumuelewa kwa namna nyingine. Kuna mtu anaweza akawa ana chuki lakini hajui ya kwamba huu ni mzigo. Lakini hajui ya kwamba iko sababu ya Yesu Kristo kuwepo katika ulimwengu huu ya kwamba ni kumtua huo mzigo alionao. Na wengine chuki walizo nazo hazina sababu. Nimejaribu kutolea mfano kupitia katika hayo mambo ambayo wakati mwingine yanaweza yakawa yanaendelea katikati yetu. Na wakati mwingine mimi binafsi nimekuwa nikiyashuhudia. Siku moja mtu mmoja akaniambia, mchungaji anaweza akaona jambo akaenda kusemea kwenye madhabahu. Sasa nikawa unataka mimi nikusemee wapi? Yaani mimi sina wa kusemea. Mimi unaweza nikaona jambo katika maisha yangu yanaendelea. Mimi engo yangu ni hii, lazima hilo hilo napita nalo kama fundisho. Kule mitandaoni wanasema ya kwamba unaweza ukacheza na kitu kinachoendelea kwa wakati huo. Wao wanaziita content, kwamba mambo yanaendelea katika kipindi hiki basi unayatumia kama kitu unatengeneza kitu ambacho ni fundisho, na wao wakasema ya kwamba hizi ni content. Sasa ndio maana mimi nasema ya kwamba mizigo ambayo tunakuwa nayo, yaani kama hatukubali wakati mwingine kuacha yale madhaifu tulionayo, iwe ni mimi au ni wewe, hatujatambua thamani ya Yesu Kristo kuja kutukomboa katika ulimwengu. Leo hii watu walio wengi, alipokuwa hapa kiongozi wa ibada akasema ya kwamba tunapokuja hata katika ibada tumezileta sadaka zetu. Ni muhimu wakati mwingine kuzinenea sadaka zetu, kuzungumza. Wakati mwingine inawezekana sadaka za shukrani. Kama unamshukuru Mungu, mshukuru kweli kweli. Paulo anatudhihirishia hapa, anapomshukuru Mungu yeye inampelekea zaidi na zaidi ya kwamba sasa lazima aweze kuandika. Anamshukuru Mungu kwa sababu yeye ametukomboa. Anamshukuru Mungu kwa sababu yeye ametutoa katika kongwa la ile mizigo tuliyokuwa nayo. Anatuingiza katika ufalme wake. Lakini kuingia katika ufalme wake haitaishia tu katika kusoma na kuhubiriwa kila siku. Lazima kila mmoja wetu aweze kulitambua hili kwamba hivi maisha nilionayo kweli ninaweza nikamshukuru Mungu kwa sababu alimtoa mwanawe Yesu Kristo. Sasa ukimshukuru Mungu kwa sababu amemtoa mwanawe Yesu Kristo, lakini bado unato tumizigo umetubeba, unasema ya kwamba huu tumizigo mimi niko katika safari hii na hii safari inawezekana nimepewa lifti, lakini tumizigo huu siwezi kututua. Hujatambua thamani ya Kristo. Ni lazima tuweze kuwa watu wa kubadilika na kujua ya kwamba maisha yetu kupitia Yesu Kristo, yeye yuko kwa ajili hiyo. Sasa kama tunamkabidhi maisha yetu, kubali kuacha kila ulicho nacho. Nakumbuka wakati fulani tulikuwa na mtume wetu marehemu Zaronde, alikuwa na mfano huu anaisemea kwamba siku moja akampa lift mama mmoja ambaye alikuwa ana kifurushi, ana furushi la mzigo. Na alipokuwa amempa lifti, yule mama alipoingia kwenye gari lake hakuhitaji kutoa ule mzigo. Lakini mtume anamuuliza, mbona hutaki kutoa huu mzigo? Sababu nilikupa lifti, mimi nilitaraji huu mzigo unaweza ukaweka chini kwa sababu gari na nafasi, safari iweze kuendelea. Yule mama akasema ya kwamba huu mzigo una vitu vyangu vya muhimu. Sasa leo katika kanisa kuna watu wana mizigo, wanasema ya kwamba ina vitu vyao vya muhimu. Hujatambua thamani ya Kristo. Bwana awabariki. Amen.
Amen. Mkaribishe kuhani wa kusanyiko la ni wapi Mwashanga apate kuja hapa kutuhudumia naye hata kwa uchache.
Shukuru kiongozi wangu aliyenipatia nafasi juu ya kuongezea juu ya machache yaliyoweza kuzungumzwa. Mimi nilipokuwa nimekaa nikawa nina nukuu ni maneno mazuri ya kutubadilisha au kutufundisha kutoka katika mwenendo mmoja kwenda katika mwenendo mwingine. Wametusii sana juu ya kuacha katika tusiendelee katika mwenendo wa dhambi. Na mimi nalinukuu kama mtume huyu alipokuwa akiwafundisha au akiwatumia barua Wakolosai akiwaambia maneno haya.
ili wasikae katika kuendelea kutenda nini? Kutenda dhambi. Hata mwenyewe Mtume Paulo alikuwa ni mtenda dhambi, kwa sababu ukihitaji kusoma historia yake, kwanza yeye alikuwa ni Myahudi, lakini jina lake alikuwa akiitwa Sauli. Sauli ilikuwa ni jina la Kiyahudi, alikuwa miongoni mwa wale waasi wa wana wa Mungu. Kuna wakati alikuwa anafika anaomba ruhusa yule kiongozi wake, anaenda kuwaua watu wote kama jinsi tulivyo hapa kanisani. Lakini siku moja alipokuwa Mungu akihitaji kumdhihirisha au kumtoa katika mwenendo aliokuwa nao ili abadilike aweze kuwa katika mwenendo wa kimungu, alipokuwa akienda njiani akihitaji kwenda kuwadhuru wana wa Mungu, na sauti ikatoka mbinguni ikamuita, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Ikamuita mara tatu, na hapo hapo akawa kipofu na akakaa hapo siku tatu, lakini akawa anaomba akasema, hakika mimi nitafanya nini? Nitabadilika. Na kweli akabadilika, akawa ni mwenezaji wa Injili. Lakini watu walio wengi walimchukulia tofauti, wakijua huyu alikuwa mwasi, je, inawezekanaje yeye kuwa miongoni mwa wale watu wanaoeneza Injili? Kwa ndo maana hata viongozi wetu wametusii kwa habari njema ya kuweza kukaa katika kuendelea kuacha matendo yasiyompendeza Mungu, kuenenda katika matendo yanayompendeza nani? Mungu. Kwa ndo maana wapo hapa kwa ajili ya kutusii. Lakini walio wengi wanaweza wakachukulia tofauti. Kuna wengine wanaweza kuchukulia kwamba haya yamesemwa na Kasisi Harrison, yamesemwa na Bakalemwa, yamesemwa na nani, lakini bila kutambua umuhimu au uwepo wao ni kwamba si wao binafsi, ni kwa uwezo wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo mtu akichukulia hivyo moja kwa moja tayari umefanya nini? Umefeli. Tukisoma katika maandiko, ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ile ya 4 na ule mstari wa 4, anasema na mtu anatuhesabu hivi, Mtume Paulo mwenyewe, kwamba sisi tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za nani? Za Mungu. Kwa hiyo sisi tusipoyakubali na kuyafuata yale waagizayo, nasi tutaanguka katika kufanya nini? Kufeli. Na Mungu atubariki na bariki neno lake leo hata milele. Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, nilishasema wakati mwingine jenerali au team leader ndio huwa anaongozaga kikosi. Nimkaribishe kuhani wa kusanyiko hili naye aje atuhudumie kwa uchache.
Wapendwa kaka na dada katika Kristo, nami nichukue nafasi hii ya kipekee kumshukuru Mungu Baba aliyeona nafaa kusimama katika madhabahu hii, lakini zaidi ya yote nimshukuru kiongozi aliyetuongoza siku ya leo. Kama alivyokwisha kusema, yeye katika ibada ya leo ndiyo general, nami leo hii nasimama kama askari wake, lakini zaidi kama askari wa Yesu kwa ajili ya kukomboa wewe ambaye uko kifungoni. Kama neno letu lisemavyo katika Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12 na 13, Biblia inatuambia ya kwamba ipo neema ambayo tumeipokea, na ndiyo neema hiyo iliyotufanya leo tuwe nyumbani mwake. Ndiyo neema hiyo ambayo imefanya leo tuonekane katika nyumba yake ili kuweza kupokea nguvu zake. Na ndiyo neema hiyo Biblia inatuambia ya kwamba neema hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya watakatifu. Soma kwenye 12 hapo Biblia inasema ya kwamba mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Kwa sehemu sisi tuliyoipokea haikuwa ni kwa ajili yetu, ilikuwa ni kwa ajili ya watakatifu, kwa maana sisi tu watu wenye dhambi, lakini kwa ajili ya neema ya Yesu Kristo sisi tumeweza kustahilishwa na tukaingizwa katika mpango wa nini? Wa watakatifu. Na Biblia inatuambia sisi tutawala na Kristo tukiwa makuhani katika wakati huo tutakapokuwa tumekombolewa na kuingia katika ufalme wake wa mbinguni. Lakini tukiendelea katika sura ya 13 anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wake. Wakati nilipokuwa nikilitafakari hili neno, nikawaza kuna nyakati ambazo kama taifa mtu anapokuwa ametekwa au ni mwanajeshi aliyekuwa na cheo kikuu serikalini ametekwa, Hauwezi ukamtuma mtu aliye dhaifu kwa ajili ya kumkomboa. Utamtuma mtu mwenye nguvu, mtu mwenye jeshi, mtu mwenye kila aina ya silaha. Na sisi baada ya kuwa tumeingia katika mpango wa dhambi, Mungu Baba aliona kuna jenerali aliye mkuu, mtu atakayeweza kutukomboa katika mateso. Akaona mtume mwanae wa pekee Yesu Kristo ili atukomboe sisi na dhambi zake. Na Yesu Kristo alipokuwa ulimwenguni akawaambia wana wake, na zaidi ya yote akamwambia amiri jeshi mkuu Petro, tazama na kukabidhi ufunguo wenye mamlaka za mbingu. Ufunguo wenye mamlaka ya wapi? Lolote utakalolifungia duniani litafungiwa wapi? Lolote utakalolifungulia duniani litafunguliwa wapi? Wapendwa, tunapokuwa tunaomba tukumbuke ukombozi wa kwanza unaanzia hapa duniani. Kwa hiyo lazima tumuombe Mwenyezi Mungu tuendelee kufunguliwa maisha yetu, na ni maombi yangu kila siku Mwenyezi Mungu aendelee kutukomboa katika maisha yetu. Kuna vifungo tumeviingia pasipo kujua. Kuna wengine vifungo vyetu ni uchumi. Miaka 10 unafanya kazi, fedha haionekani. Miaka 20 upo katika ndoa, hakuna amani. Miaka 5 kwenye ndoa hakuna mtoto. Kifungo ni kizuizi. Adui ameleta giza katika familia yako. Adui ameleta giza katika watoto wako. Miezi 3, 4, wiki 4 hujaonekana ibadani. Adui ameleta giza katika maisha yako. Maana nuru inapokuja itakuongoza na kukuweka katika ushindi. Mtumishi wa Mungu alipokuwa akihubiri akasema maneno hayo, yaani shetani ametuzuia tusisikie maneno hayo ili tusije tukafanyaje, tukakombolewa. Na ukiona upati nafasi ya kuja ibadani, maana yake giza limetanda maishani mwako. Ipo nuru kubwa inayotakiwa ipokee unapoingia katika ibada hizi, maana ndio siku ambayo tunapokea chakula kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno litokalo katika kinywa cha nani? Kwa hatuwezi tukaishi kimazoea kwamba asubuhi yenye mkanija kulevente, asubuhi mimi naamka kwenda kuangalia miradi yangu. Kuna siku utaenda ukuta utaambulia kitu, lakini ukiwa na Bwana utamwambia Bwana, ulisema nami 1 2 3, lakini mbona imekuwa hivi? Naye Mungu atakuwa tayari kwa ajili ya kukusaidia. Lakini tunapozungumzia kwa habari ya vifungo, wengine watoto wetu wamefungiwa akili, wao ndio wa mwisho darasani, hicho nacho ni kifungo. Kwa hiyo tunapokuja mbele za Mungu tumuombe Mungu ili watoto wetu wakapate kufunguliwa. Lakini tunapozungumzia habari ya vifungo, wengine vifungo vyao vimefungiwa katika magonjwa. Miaka 10 tunasema mimi nimeteseka na ugonjwa miaka mingi. Lakini neno la Bwana linapokuja kwake linaleta nuru kwa ajili yako, linakufungua na kufanya uwe nini? Uwe huru. Lakini vifungo vingine tumejiingiza sisi wenyewe. Ukisoma Wagalatia sura ya 5 mstari wa 18 hadi wa 20 nasema matendo ya mwili dhahiri ndio haya, na matendo ya mwili ndio yanayotuingiza dhambini, matendo ya mwili ndio yanayotuingiza vifungoni: uasherati, uzinzi, uchawi, ufisadi, urafi, yote yafananayo hayo ndio yanayotuingiza vizuizini. Lakini zaidi ya yote, hebu tusome sehemu ya 15. Anasema, sehemu ya 15 anasema, 14 anasema ambaye katika yeye tunao ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Na nyuma yake anasema kwamba naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha. Kuna wengine tumeendelea kuwa vifungoni kwa sababu hatujataka kuhamishwa. Mungu amesema na wewe kwa habari ya kuacha pombe, kwa habari ya kuacha uzinzi, kwa habari ya kuacha unafiki, uchawi, lakini unasema ngoja niendelee kuwa na kitunguli changu. Tayari unaendelea kuwa vifungoni, kwa sababu Mungu anapokuokoa anakuhamisha na kukuingiza katika mpango wa ufalme wake, katika mpango wa upendo wa mwana wake. Kwa lazima tukubali kuhamishwa kutoka katika nini? Dhambi zetu za asili, tuingie katika mpango wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nami nimuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki, aendelee kutufungulia nuru za uso wake, lakini zaidi ya yote atuonyeshe uso wake ili tuweze kuwa na amani maishani mwetu. Na wakati huo ningependa tu tuimbe kidogo ili tudhihirishe upendo wa Yesu. Askari wa Yesu,
Twende tukapambane,
askari wa Yesu,
twende
Askari wa Yesu. Mwombe Mwenyezi Mungu Baba aliyetupa uwezo na nguvu, sisi tukiwa kama askari wake, twende tukapambane tukaokoe wenzetu waliopotea katika imani, tuwahubirie Injili ili Mungu aweze kuwaleta leo na hata milele. Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa, nimewaambia mimi leo ni nani? Leader. Sasa wakati mwingine mimi sitafurahishwa za square imeshaimba askari wa Yesu. Haya, nitamkaribisha kasisi kutoka Nyabwehira aje hapa naye atuhudumie kwa uchache.
Wapendwa kaka na dada katika Kristo, niungane nanyi nyote tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amezidi kutujalia kuwepo mahali hapa na tukabahatika kukuta baraka tele nyumbani mwa Bwana. Kama ni kula leo tutachafua meza. Na kwa wahenga wana msemo kwamba tonge la mwisho basi hilo ndo linapaswa likombe mboga yote ishi kwenye sahani. Sasa niombe, nalitamani aniruhusu General, jambo afande, ungeniruhusu leo nikakomba mboga kabisa yote ikaisha. Wapendwa, tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tumeaswa tuzidi kuiandaa mioyo yetu kwa sababu hatuijui siku na saa ni ipi anapokuja Bwana kwa ajili ya kututwaa. Lakini katika somo letu ambalo tumepata kujifunza kwa marefu na mapana, imetupatia mwongozo kwamba mpango wa Mungu wa wokovu haubadiliki. Mpango wa Mungu wa wokovu haubadiliki, japo umebadilika katika namna ya uongozaji ama katika watumishi ambao Mungu amepata kuwainua wazidi kuutimiza huo mpango, ndio ambao tumeona wakibadilika. Tukirejelea huko nyuma kabisa, miaka mamilioni yaliyopita, tunamuona Musa, sio miaka mamilioni, miaka maelfu, tunamuona Musa akiwaongoza. Wakaja watumishi wengine, wakaja manabii wengine. Sasa leo pia Mungu akatuonesha kwamba mpango wake bado ni ule ule, lakini kupitia katika watumishi tofauti. Tukaona General akatuongoza katika namna yenye kufaa, lakini wakafuatia. Baada ya General anafuata nani? Nataka niulizie kwa wale waliopita huko, sisi wengine hatujabahatika. Baada ya General anafuatia basi sasa na kuruti na sisi tukafuatia, lakini Mungu bado anatutumia katika kutekeleza mpango wake wa wokovu. Katika Wakolosai ambayo tumepata kuipokea ama neno tulilopata kulipokea, Mtume Paulo anabainisha mambo matatu ambayo yametupasa tumshukuru Mungu kwayo. Nayo ni yapi? Moja, kwamba imetupasa tumshukuru Mungu kwa sababu ya ahadi ya ukombozi ambayo tumeipata. Ahadi ya ukombozi ambayo tumeipata, hiyo ahadi ni ya kuja kwa Roho Mtakatifu baada ya kuingia ndani mwetu atufanye kuwa viumbe vipya. Lakini kwa kadri tulivyofunzwa, kuna watu walio wengi miongoni mwetu roho huyo tumempokea, lakini bado tunazidi kukinzana naye. Kama mfano alipata kutolea, umepewa lifti lakini bado umebeba furushi. Katika Injili ya Mathayo anapata kutaja na kubainisha vyema kwamba njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kuhangaika, nami nitawapumzisheni. 11:28, 29 anapata kueleza vizuri pale. Lakini tumepokea wito, nao Wakolosai walipokea wito, wakaja nyumbani mwa Bwana, wakawa Wakristo, lakini mizigo yao wakabaki kuwa wameibebelea.
Yamkini hata kwetu leo kweli tumeitikia wito, tumekuja nyumbani mwa Bwana, lakini bado tumebebelea asili yetu. Ahadi ya Kristo aliyotupatia ambayo ni neema ya Roho Mtakatifu, neema ambayo hatukuistahili, neema ya kuingia mahala pa watakatifu hatukuistahili. Sasa tumeipokea neema hiyo, lakini bado tunazidi kung'ang'ania ule utu wetu wa kale. Kristo anatamani leo hii mimi na wewe tupate kugeuzwa na kuwa kiumbe kipya ndani mwake. Tugeuzwe kutoka katika uovu na tuwe katika utakatifu. Andaa moyo wako, kwa sababu hujui siku ni ipi na saa ni ipi ambapo atafanyaje, ambapo atafanyaje. Sasa kama nilivyopata kutangulia hapo awali kwamba Mungu mpango wake wa wokovu bado ni ule ule, lakini utumishi umepata kubadilika, amepata kutuinua kwa namna anavyoona inafaa na kupendeza. Akawatumia waimbaji. Sema walio wengi tumebaki tukisubiria baada ya general anafuata nani? Anafuata Kuruti, baada ya Kuruti anafuata nani? Kwa hiyo waimbaji hatujapata kuwasikia wametufunza nini. Wametufunza tuiandae mioyo yetu. Hatujui siku ni ipi na saa ni ipi. Kama tumepata neema hii, basi tutumie nafasi, tutumie fursa. Tutumie fursa ya kuitwa watakatifu ingali hatukustahili. Lakini amezidi kutukomboa dhidi ya uovu. Yaani tumeipokea neema hii pasina kustahili. Tumekuwa watenda dhambi, lakini ametupatia kipengele cha msamaha wa dhambi. Lakini jambo linaloumiza zaidi, wapo walio wengi ambao tumepokea neema hii ya msamaha wa dhambi, lakini hatutaki kusamehewa. Lakini hata sisi wenyewe hatutaki kusamehe. Nawaambia, niliwahi kufunza hapa siku moja kwamba kuna mtu anasema mimi, yani fulani alichonifanyia, yani hata kama nakufa siwezi nikamsamehe. Tumepewa neema ya msamaha wa dhambi, na baada ya mafundisho haya tutaelekea katika kipengele hicho hapo baadaye. Lakini kuna wengine tulivyokuja tunang'ang'ania, yani mimi nilivyoingia nang'ang'ana hivyo hivyo ndivyo nitoke. Mimi sijawahi kuona tofali ambalo limewekwa katika tanuru, limepangwa vizuri na lipo sehemu ya katikati, sio vile vilivyoko nje vile. Tunavihitaji kwa Kilugha ebishweko, tichishweko. Sasa sijui kwa Waswahili tutasemaje kwa kweli. Basi kishweko, kifunikio. Sasa tofali lililoko katikati sijawahi kuona wamechoma tofali vizuri na lile la katikati likafikia hatima likiwa vile vile kama lilivyokuwa mwanzo. Itakuwa ni jambo linaloumiza. Tumehudhuria ibada zote, tumekuwa watoaji, lakini Kristo anakuja kulivuna kanisa kama walivyotufunza, lakini sisi tuliokuwa waamini tunabaki jinsi tulivyo na asili yetu ile ya mwanzo. Wapendwa, wakati wako wa kufunguliwa ni sasa, wakati wako wa kukombolewa ni sasa, wakati wetu wa kupokea utukufu wa Mungu ni sasa. Hebu tukubali na tuipokee neema hiyo ambayo Kristo ametupatia. Bwana atubariki sasa na hata milele. Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, bila shaka kila mmoja aliyetoka nyumbani kwa ajili ya kulisikia neno la Mungu amelisikia. Sasa mnaweza mkajiuliza jinsi ambavyo nimeweza kupanga jinsi ya kuhudumia. Ni hamjaona. Kama ulikuwa umeona, basi na wewe ulikuwemo kwenye ibada. Nimetoka Rwamgurusi, mimi ndo muongoza ibada, nikaja Kayanga. Nimetoka Kayanga nikaenda Bushangaro. Nimetoka Bushangaro nikarudisha Kayanga. Nimetoka Kayanga nikaenda wapi? Nyabwegira. Sasa kweli usipoelewa wa Kayanga na wa Rwamgurusi hujanielewa. Sipendagi kujiacha mbali. Sio niseme hamjamuelewa wapi, hapana. Ni mimi wa Rwamgurusi, kama hamjanielewa. Sasa wakati mwingine mpendwa, na wewe jipange upya, nyumbani mwa Bwana inakaa imefunguliwa. Lakini mpendwa, tupate madhara ya wale ambao wakati mwingine kila siku tunawafunza lakini bado hawataki kusikia neno la Mungu.
Kila siku tunawakumbusha juu ya habari ya kumrudia Kristo, lakini watu hawataki. Kama ile mizigo ambayo kama kasisi wa kusanyiko alivyosema ya kwamba mtu bado anaendelea kung'ang'ania. Palikuwepo baba mmoja ambaye alikuwa na watoto watano, lakini katika hao watoto watano palikuwepo mtoto mmoja ambaye hakupenda kumsikia baba yake. Kila siku alimlea na kumkumbusha ya kwamba mwanangu, unapaswa kunisikiliza. Lakini yule mtoto kwa sababu alikuwa na kiburi na alikuwa na roho ndani yake ya kwa nini na inakuwaje, kwani mpaka iwe kama hivi leo. Leo hii tunaambia jamani, tubuni mkaache dhambi kwa sababu ufalme wa mbinguni umefanyaje? Umekaribia. Mtu hutaki. Yule baba alipokuwa na wale watoto watano, siku moja akawaambia hivi, sasa leo wanangu, kwa sababu walikuwa wamekuwa tayari, akawaambia jamani, mjiandae, kesho ninaenda kuwagawia urithi. Wale watoto na yule mzembe alikuwemo katika watoto watano, lakini na yule aliyekuwa anasema mimi, kwani mpaka nifanye hivyo, akaambatana nao. Walipofika sehemu wametembea wamechoka. Sasa zamani haya masuala sijui ya nitampigia bodaboda aje atupeleke, hapana. Tulikuwa tunatembea kwa mguu, msione wa sasa hivi mmekuwa na usafiri. Wakatembea sana mwendo mrefu. Walipotembea, yule ambaye alikuwa hapendi kumsikia baba yake, tayari ndani yake akawa anawaza hivi, huyu mzee yani kama leo hii kuna watu wanasema hivi, hao watumishi kweli wanachokisema kinaweza kikawa? Hao watumishi kila siku wanatuambia tuwahi kwenye ibada, kwani ni lazima? Mbona nakutaga watu wanaendelea na ibada? Yaani watu wa hivyo tu, automatic inakuwa ndani ya moyo wake. Sasa baba yake akawaambia kila mmoja, bila shaka mmeshachoka, lakini kila mmoja aokote jiwe. Yule mtoto ambaye alikuwa ni mzembe akakaokota kajiwe kake kadogo, akakaa nako mkononi. Wale wengine wakaokota yale ambayo ni makubwa makubwa. Yule baba yake akawaambia, sasa nyote mfumbe macho. Wote wakafumba macho. Walipokuja kufumbua wakakuta yale mawe yamekuwa chakula, wakala. Sasa yule kwa sababu alikuwa ameokota kadogo, kwa bahati mbaya hakushiba. Baada ya kutoshiba, wakatembea tena mwendo mrefu. Sasa yeye ameshachoka kwa sababu bado ana njaa na bado mwendo unaendelea. Walipofika sehemu, akawaambia tena, okoteni mawe tena. He, yani yule sasa akajua hapa ni penyewe. Akawaambia wenzake, misamu ije munkwatile wibale. Kwa kweli akalivuta lile jiwe wakalimwekea hapo mbele, akajua hapa tukifumba tukaomba huu ni msosi tena. Sasa wapendwa, yule baba akawaambia mpeane nafasi za kutosha. Walipopeana nafasi za kutosha, yule kijana akajua hapa, yani kweli wamenipa nafasi pana pana ya kula huu msosi. Kwa bahati mbaya baba yake akawaambia kila mmoja, wale sasa wakaokota mawe ya wastani kidogo. Baba yao akawaambia yoyote, kila mmoja atakaporusha hilo jiwe litakapofika ndo urithi wake. Sasa yule mwenzangu akalisukuma likawa limeishia karibu. Sasa wakati mwingine hata kwenye masuala ya roho, mpendwa, usipende kuwa mtu wa namna hiyo. Na Mungu atubariki, alibariki neno lake. Amen.
Amen.
Wapendwa, naomba tusimame, tutaimba wimbo nambari wa 122, ubeti ule wa 4, nilikwenda kwake Yesu.
Nilikwenda kwake Yesu,
Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi tunavyosamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa Mamlaka ya mtume wangu aliyenituma hivi sasa nawatangazia habari njema ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani ya Yesu aliyefufuka iwe na nyinyi nyote leo na sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Mwenyezi Mungu, asante kwa neema hii, asante kwa msamaha wa dhambi. Mungu wa mbinguni, sasa tunajua dhambi zinatutenga na wewe, lakini msamaha wa dhambi unatupatanisha na wewe. Tunaomba sasa tunapoisogelea meza yako kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu, tunaomba sasa uendelee kutufanya kuwa wakamilifu kama wewe Mungu ulivyo mkamilifu mbinguni. Ukitujalia na kutupatia na mengine mengi yenye kutufaa na yenye kukupendeza, yote tunayaomba kwako ni katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya huduma ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na milele ya Yesu Kristo, kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, na hii ndio damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka, kwa maana kila mnapohula mkate huu na kuinywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Wapendwa, naomba tukae. Kila mtu aliyebatizwa anayekubali Kristo kufa kwake, kufufuka kwake na kurudi kwake anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tunashiriki, tutakuwa tukiimba wimbo nambari 106, damu imebubujika.
Damu imebubujika ni kweli, usafishwa, usafishwa, usafishwa kweli, wakipima
Ambazo Mungu zimejengwa juu yao zinawafanya wasiweze kuonekana katika nuru, zinawafanya wasionekane katika nyumba hii. Basi Mungu nakuomba madhabahu hizo upate Mungu kuzibomoa. Lakini Mungu, kama kuna maandiko yameandikwa juu ya wanao yanawafanya Mungu wasionekane katika nyumba hii, yanawafanya wasionekane katika kujitoa, juu ya habari ya ukujengea hawana furaha, juu ya habari ya ukutumikia hawana furaha. Kumbe ni madhabahu zilizojengwa juu yao. Kumbe Mungu wa mbinguni ni maandiko yaliyoandikwa juu yao. Kumbe Mungu wa mbinguni ni maneno yaliyotamkwa juu yao. Basi Mungu, shughulika nao upate kuwatendea mambo yaliyo makuu. Mataifa yote wakawatazame na kusema, Bwana ndiye amewatendea mambo makuu, nao waseme ya kuwa Bwana ndiye ametutendea mambo makuu. Kupitia ibada hii, tazama mpendwa, tunatamani sana ukujengea nyumba yako. Basi Mungu, endelea kutupa mawazo ambayo Mungu yanafaa na yanakupendeza, lakini uendelee kutufungulia milango na madirisha ya baraka, ili Mungu wa mbinguni, tunapokuwa na uchumi mzuri, basi tutakuwa na mioyo iliyopondeka, tutakuwa tayari kuja ukujengea, tutakuwa tayari kuja ukutumikia, nawe Mungu utajitwalia heshima na utukufu. Pendwa, sasa tunapomaliza ibada hii, hatuwezi kuchoka kuiombea nchi yetu ya Tanzania. Tunapokuwa na amani katika nchi yetu, basi Mungu mpendwa, tunapata wakati mzuri sana wa kuja ukuabudu na wakati mzuri sana wa ukusifu na ukutukuza. Lakini mpendwa Baba, achilia na yote Mungu, endelea kutuwekea mkono wetu katika ndoa zetu, kwa maana Mungu, ibada njema huwa inaanziaga nyumbani. Basi tunapokuwa na amani katika familia zetu, basi Mungu tunakuwa na uhuru wa kuabudu na ukusifu, kwa maana Mungu wewe mwenyewe umeshasema ya kuwa wewe ni mfalme wa amani. Rejesha amani kwa kila mmoja wetu aliyoko mahali hapa. Basi Mungu kila wakati azidi ukusifu na ukutukuza, lakini Mungu umkumbushe ya kuwa ipo ibada ya katikati ya wiki, kila mmoja aliyoko mahali hapa. Ondoa roho ya ukaidi, ondoa roho ya ukataa, ondoa roho ambayo Mungu inaweza ikawazuia, ili Mungu wa mbinguni tulipoonekana mahali hapa Jumatano ijayo katika wiki hii tunayoiendea, basi sote tupate kukusanyika tena kwa mara nyingine, ili Mungu upate kusemezana nasi. Mungu wa mbinguni, tunajua ya kuwa tunapomaliza ibada hii tutarejea majumbani kwetu, wengine tutaelekea katika ibada nyinginezo. Basi Mungu, neema yako izidi kutufunika, baraka zako zizidi kuambatana nasi, na neema yako izidi kuwa mbele yetu. Tujalie mpendwa, ukitupatia yale yote ambayo yanatufaa na yale yote yanayokupendeza wewe. Yote tunayaomba kwako ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu unaotuliza ukae na nyote leo na sasa na hata milele. Amen.